Na nianze na mtihani wa kidato cha nne. Ufaulu wa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne umepangwa kwenye makundi ya umahiri kama ambavyo mtaona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Na umahiri wa juu kabisa kama mnavyofahamu ni tunakuwa tunauonesha kwa rangi ya kijani daraja la kwanza iliyokolea ambayo tunasema ni bora. Umahiri unaofuata tunaonyesha kwa rangi ya kijani iliyofifia ambayo tunasema ni nzuri sana. Umahiri unaofuata tunasema ni nzuri ambayo tunaonyesha kwa rangi ya njano kwenye jedwali mtaona. Na umahiri unaofuata unaonyeshwa kwa rangi ya nyekundu iliyofifia ambayo tunasema ni inaridhisha. Na wa mwisho kabisa ni nyekundu ambayo tunasema ni fail, wamefeli. Wewe mtaona kwenye jedwali. Sasa ufaulu wa jumla kwa watahiniwa wa kidato cha nne. Jumla ya watahiniwa wa shule 456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Kati yao wasichana ni 243,285 sawa na asilimia 87.08 ya wasichana walio wenye matokeo, na wavulana ni 213,690 sawa na asilimia 88.60 ya wavulana wenye matokeo. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ubora wa ufaulu. Ninapozungumzia ubora wa ufaulu ninamaanisha waliopata madaraja la kwanza, la pili na la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri, yani madaraja ya kwanza hadi la tatu, ni 192,348 ambaye ni sawa na asilimia 36.95 ya watahiniwa wote wenye matokeo, wakiwemo wasichana 87,098 sawa na asilimia 31.18 na wavulana 105,250 sawa na asilimia 43.64. Mwaka 2021 watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa 173,422 sawa na asilimia 35.84. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.11 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopewa.